Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Gachi TV. Tunavyozungumza hapa ni katika nyumba ya ex-mayor wa zamani, ex-mayor Ubungo Boniface Jacob. Imeripotiwa taarifa ya kwamba amekamatwa na jeshi la polisi na polisi wenyewe wamethibitisha ya kwamba wanamshikilia ex-mayor Ubungo Boniface Jacob. Na muda huu ni usiku majira ya saa 4 sasa nikiripoti taarifa hii. Kama bado hujasubscribe ni kuombe bonyeza neno subscribe ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Bwana Ntobi ambaye ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ameeleza ya kwamba tayari amefika nyumbani kwa ex-mayor Ubungo na ndiye amefanikisha kupatikana kwa video hii. Kupitia mtandao wa X zamani Twitter, Ntobi ameandika hivi: Nimeshafika nyumbani kwa Boni hapa Mbezi Msakuzi. Sisi kama familia tumejipanga, watakapokuja kufanya upekuzi wao wasije kuweka kitu hapa. Tumejipanga, mke, watoto na familia wana hali nzuri. Muhimu tunataka Boni awe mwenye afya njema. Maandamano yapo pale pale. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imewekwa na mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Bwana Ntobi, kwa maana ya kwamba amefika nyumbani kwa Boniface Jacob na kurekodi video hii usiku na akitambulisha ya kuwa yuko pale na wamejipanga kwa ajili ya kuweka ulinzi ili kusudi polisi watakapokwenda kufanya upekuzi wasiweke kitu chochote kibaya. Lakini pia mbali na hivyo tu amejulisha kwamba familia, mke wa Boniface na watoto wako salama. Baada ya kukamatwa ex-mayor Ubungo Boniface Jacob, hivi sasa kuna ujumbe ambao umekuwa ukisambaa kupitia mitandao ya kijamii ambao ulichapishwa kupitia mtandao wa kijamii wa X zamani Twitter na ex-mayor Ubungo ndugu Boniface Jacob ambaye kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi. Ujumbe huo wa Boniface Jacob ulisomeka hivi na nukuu: Mwambie OCCID Kinondoni Oysterbay kwenye mabano Bwana Abdalla Selemani nimepata ujumbe wake. Huo ujumbe hatujui ni upi, ni ujumbe gani? Kwanza nimhakikishie hakuna kitu anaweza kunifanya chini ya jua. Hiyo ameiandika namba 1. Namba 2 aliandika sijawahi kuogopa au kutishwa nikatishika na misamiati ya kumtupa, kumpiga nailoni au kumpiga tepu. Namba 2 hiyo ameandika hivyo. Namba 3 ameandika kuwa nilichagua kuhangaika na ACP Faustine Mafwele sio kwa sababu task force ya Kinondoni chini ya Abdalla Selemani ni safi au sina mafaili yake mezani kwangu. Hiyo ni namba 3 ameandika Boniface Jacob. Lakini pia namba 4 aliandika kuwa kwa kuwa nimepenyezwa taarifa hii kuhusu kunichokoza kwa kuanza ubaya na kuhakikishia mimi nitamaliza huo ubaya. Mpenzi mtazamaji wa Gachi TV, hiyo ni namba 4 ambayo ameiandika Boniface Jacob ex Mayor Ubungo. Lakini pia namba 5 akaandika sasa mtachagua wenyewe nianze na faili lipi? Kuanza kwa marehemu Omari, kuanzia kwa marehemu Omari Chaondo mdogo wetu wa Magomeni au wale vijana wauza simu watano wa Kariakoo mtaa wa Grey. Mpenzi mtazamaji wa Gachi TV, hivyo ndivyo alivyoandika na huo ndio ujumbe ambao ex-mayor Ubungo aliuchapisha siku 2 zilizopita kabla ya leo kushikiliwa na jeshi la polisi. Tutaendelea kukuhabarisha habari kadha wa kadha zitakazojiri na kuendelea kukupa update ya Mwendelezo wa taarifa hii, cha kufanya bonyeza neno subscribe, kisha share, comment na uraiki. Karibu sana Gachi TV Online. Asante.